Ilivyodawa ndani ya nyumba tena hapa mitamboni tuko na kazi bomba sana hapa. Chuma inafahamika kwa jina la Follow Me Once. Wasema ilikuwa ni story ambayo inafurahisha sana, burudani bomba sana hivi. Story inamhusu bwana dada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Maya. Huyu binti aliweza kumpoteza mume wake siku chache tu baada ya kufanya swala la ndoa. Lakini kitu ambacho kilimshangaza zaidi ni pale ambapo alikutana na kitu cha ajabu zaidi, yani ni kwamba aliweza kukutana na footage za video ambazo zinaonesha sura ya mume wake akiwa na mtoto wake. Hivyo hiki kitu kiliweza kumshangaza sana. Ile yale mume wake ametoka kupotea ndani ya siku mbili zilizopita, imekuwaje tena ameweza kupata nafasi ya kumuona mume wake katika chumba ambacho alikuwa ametega kamera, na alimuona mume wake akiwa live yuko na mtoto wake wakiendelea kupiga story, na wakati wao walikuwa wameshafanya shughuli nzima ya mazishi. Sasa ni nini ambacho kimejificha katika story bomba sana hapa? Cha kufanya ongozana nami ili uweze kujua ni nini ambacho kimejificha katika mzigo hapa. Wasema ni Follow Me Once katika simu ya kwanza su Badman. Wasema story inaturudisha mwaka 1996 huko katika maeneo fulani vya London. Kulikuwa na mchezo ambao unafahamika kwa jina la Hide and Seek. Kulikuwa na takriban watu watano wakiwa wanacheza mchezo. Na huo mchezo ulikuwa ni mchezo ambao unachezwa na watu ambao wameshaficha sura zao, kwa bongo bongo wanaitaga kombolela, lakini huko wenzetu wanaita hide and seek. Basi moja kwa moja sina tutupa katika eneo la makaburi. Inaonekana kuna msiba mzito ambao inaonekana bibi ameweza kumpoteza mume wake, na kitu pekee ambacho amebakiza ni yeye pamoja na binti yake tu. Ina maana kitu kimeweza kumuumiza sana bibi, na anaona ameshapoteza nafasi ya kitu ambacho alikuwa anakitegemea sana. Hii ilikuwa ni kumbukumbu ya bibi tu, ile time ambayo alipata nafasi ya kukutana na huyu mtaalamu, kujuana na pia kufika stage mpaka akaona haina haja ya kuendelea kuficha mahusiano, waweze kufunga harusi na kwa pamoja. Hakika mambo yalikuwa kubam bam. Bibi alimhuzunisha sana kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa amepata nafasi ya kufunga harusi na mtaalamu, lakini hakupata nafasi ya kuweza kuenjoy kile ambacho alikuwa anakifikiria katika swala lake la harusi. Haikuchukua muda, ilikuwa ni takriban siku moja tu baada ya harusi, bwanake aliweza kushambuliwa na watu wasiojulikana na kuweza kupoteza maisha. Hiyo ni kumbukumbu tu ambayo tulikuwa tunakumbuka katika eneo la mazishi hapa. Basi bibi aliweza kumchukua mtoto wake pia kwa ajili ya kutupa majivu na kufanya ile kumbukizi iweze kuisha. Lakini mama alia kwa uchungu sana kwa sababu hakuweza kufurahia kile ambacho aliamini kingekuwa ni kitu pekee cha furaha katika maisha yake. Basi leo katika eneo ile hapa, akiwa bado katika shughuli ya kuomboleza, alifika detective mmoja maalum sana, nitakwenda kupa habari zake hapo mbele. Asema naye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao waamini juu ya kile ambacho kimetokea. Lakini moja kwa zote mama aliweza kumfuata mama mkwe na kuongea mambo matatu tu. Mama mkwe alimwambia kitu kimoja tu, ajaribu kusahau kwa yote ambayo amepita, kwa sababu yoyote ni mipango ya Mungu, na wakati mwingine ajitahidi tu kufikiria namna nyingine ya kuishi kuliko kuendekeza vile vitu ambavyo vinapita. Basi leo ikiwa ni siku nyingine, alfajiri na mapema, bibi aliamua kutoka na binti yake kwenda kuishi kidogo pembezoni ya mji ili kuhakikisha anaweka mambo yake akiwa sawa zaidi. Lakini kulikuwa na shemeji yake mmoja ambaye alikuja naye katika nyumba ya pa. Huyo bibi pamoja na kwamba alifika katika nyumba, alikuwa na zawadi moja maalum sana ambayo amemletea shemeji yake. Kilikuwa ni kitu fulani hivi ambacho kimekaa kama picha, lakini ndani ya picha kulikuwa na CCTV, yani unaweza kusema kulikuwa na kamera katika hiyo picha, na isema itamsaidia sana kuhakikisha inaweka ulinzi kwa mtoto wake pindi yeye atakapokuwa yuko mbali na atakapokuwa amemwacha na mfanyakazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina msaada mkubwa sana kwa maisha ya binti yake na yeye atakapokuwa yuko mbali na shughuli zake za kazi. Basi kisha anamshawishi binti huyu na kuweza kumpa nafasi, akamwambia basi kama sio mbaya unaweza ukaiweka katika chumba cha mtoto. Basi bibi leo alikuwa akirejea katika majukumu yake Tal bin Tibu, na leo alikuwa ni katika kikosi kimoja maalum. Kuna kitu fulani ambacho alikuwa anahitaji kukifuatilia kiumakini zaidi. Basi ambaye bibi alianza kutafuta namna ya kupunguza msongo wa mawazo, kwa sababu alishaona akiendelea kukaa kizembe kizembe atakuwa ni mtu mwenye msongo mkubwa sana wa mawazo. Hivyo aliamua kujimix katika shughuli mbalimbali na kufanya mambo fulani. Nakumbuka ametoka kusimamishwa katika jeshi kwa sababu kuna makosa fulani ambayo alikwenda kuyafanya huko jeshini, atakwenda kupa habari hapo mbele zaidi. Basi ikiwa ni Tala bintibu, baada ya kurejea nyumbani aliweza kumkuta mfanyakazi akiwa na mtoto wake, na mtoto wake alikuwa na furaha sana kwa sababu anaonekana amepata mtu sahihi wa kuweza kumtunza. Lakini sasa leo bibi akiwa katika shughuli za kucheza cheza na binti yake katika chumba hiki hapa maalum, walikuwa ni watu ambao wana maisha yenye furaha sana, japokuwa waliweza kupoteza vitu vingi sana, na ni muda tu Haujapita muda mrefu sana mama alikuwa ameweza kumpoteza mpenzi wake, na baadhi ya kumbukumbu zilikuwa zinasumbua sana katika akili yake. Ndio maana nakwambia bibi, kuna kitu ambacho ni kama msongo wa mawazo. Sasa yeye anapokuwaga katika hiyo hali huwa anapiga tizi jingi sana, lakini pia endapo ataona kama ameshindwa kucontrol hali yake, huwa kuna vidonge maalum ambavyo anatumia. Basi unaambia siku ambayo inafuata katoto kalikuwa kakiendelea kucheza katika chumba chake, na leo mama alikuja katika chumba cha mtoto wake kwa ajili ya kucheza, lakini pindi alipokuwa humo alikumbuka kumbukumbu ya kile kitu ambacho alikiweka katika kama kamera kwenye hii hapa picha. Leo alihitaji kuangalia ni nini ambacho kinajiri pindi yeye ambapo anakuwa ametoka hapa nyumbani na kumwacha binti yake na yofanya kazi. Lakini cha ajabu zaidi, pindi ambapo alikuwa akiendelea kuangalia kamera hii, kuna kitu kimoja kilimshangaza sana. Alipokuwa anahitaji kutoka na kupokea simu, aliweza kupigiwa simu na mama mkwe wake, lakini yeye alikuwa anamtazama tu binti yake, na pia mama mkwe alikuwa anajaribu kumjulia hali kwamba anaendeleaje kwa wakati huo. Ambaye na shida mama, tafuta nafasi ya kuja huko. Lakini kuna kitu ambacho aliangalia katika hii kamera kiliweza kumshangaza zaidi. Basi unaambiwa inaonekana kabisa mume wake ambaye inasemekana amepoteza maisha aliweza kuja katika kile chumba na alikuwa akipiga story na mtoto wake. Sasa inakuwaje kwaje na bwana tayari inasemekana ameisha kufa. Imekuwaje kwaje ameweza kuingia katika chumba hiki na kuendelea kupiga story na mtoto wake liali huyu mama anatambua mume wake ameisha fariki. Akaona yeye atosha, alijaribu kwenda kumuuliza mtoto kwamba leo babako alikuja. Lakini mtoto alikataa na alimwambia hakuna kitu chochote ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo. Sio tena akili za watoto. Basi moja kwa moja ilimshangaza sana bibi, aliamua kwenda kuangalia katika chumba, maana kuna t-shirt ambayo alikuwa ameivaa, yani shati ambayo alikuwa amevaa mwamba. Na alipoenda kuangalia katika chumba alikuta kweli ile shati haipo. Hasa ilianza kumpa mashaka sana bibi. Lakini pia alijiuliza sana, akasema ina maana mfanyakazi ambaye alikuwa hapa lazima alijua ujio wa huyu mtu kwa sababu alipishana kidogo tu. Sasa alikwenda kumuonesha ile video ile mfanyakazi na kumwambia pindi ambapo unatoka inaonekana huyu bwana wangu aliweza kuingia, na wewe unajua nini kuhusiana na hiki kitu, naomba uniambie kweli. Aambia mimi sijui chochote juu ya hicho. Basi mfanyakazi alizuga ya kwamba kwa saizi anajisikia vibaya sana, hawezi akazungumza chochote, na alimwomba mama kitu kimoja tu kwamba aweze kumpatia angalau kikombe cha maji ili aweze kutuliza hali yake na kumwambia kila kitu. Basi mama kipindi anachukua maji, mfanyakazi alimrushia vitu fulani hivi ambavyo vilimfanya mama asiwe comfortable. Basi pale pale mfanyakazi waliweza kutoka na haikuchukua muda aliweza kuingia detective mmoja maalum sana. Basi mama alihitaji kumwelezea juu ya kile ambacho kimetokea, lakini pindi ambapo alikuwa anahitaji kuiangalia ile kadi alikuta tayari haipo. Ina maana kwamba yule mfanyakazi amekimbia na ule ushahidi wote ambao ungemfanya mama aaminiki kwa huyu askari. Lakini mtaalamu FBI, mtaalamu wa hizi kazi, akamwambia siwezi kupingana na kile ambacho nakisema, basi ni lazima tuchukue muda wetu na kuhakikisha tunalifanyia utafiti hili swala kujua ni nini ambacho kimejificha. Mama anasema kwa kweli imekuwa imeshangaza sana na kunifanya nijisikie vibaya zaidi, kwa sababu kumbukumbu yangu inaniambia tayari mtu huyu alishafariki. Sasa imekuwaje kwaje anaonekana tena yuko hai? FBI anatumia akili kubwa sana. Alimwambia nahitaji unipatie kumbukumbu za vitu vyote ambavyo ulivipata baada ya kesi, na mimi nitaendelea kufuatilia mafaili kujua ni nini ambacho kimejificha. Basi unaambia mwamba akiwa anarejea nyumbani taratibu, yule FBI aliweza kumpigia simu mke wake na kumpa habari zenye habari ya kwamba sio muda atafika nyumbani na mambo yataendelea kubomba zaidi. Basi mama aliendelea kupiga stori na bwana wake pasipo kujua chochote ambacho kinaweza katokea kwa mbele, lakini mtaalamu wa kufika mbali aweza kupata ajali ndogo zaidi, hivyo ilimfanya mtaalamu asiwe katika hali ya kuwa comfortable zaidi. Basi moja kwa moja chuma inatulusha upande wa pili kwa mama mkwe. Sasa bibi Maya anamwambia mama, nimeshajua juu ya kile ambacho mlikuwa mnakificha kwa wakati wote. Kuna jambo naamini mlilitenda na hiyo ni kama siri, na kwa saizi kwa kuwa nimeshaweza kutambua juu ya kile ambacho mnakifanya, naahidi ya kwamba nitadili na nyie ipasavyo. Sitaweza kumwacha mtu hata mmoja ambaye amehusika katika swala la kifo cha mume wangu. Sasa ni nini ambacho kinaendelea kujiri katika sehemu safi ambayo inafuata pili ya tamthilia bomba kabisa hapa ya Fool Me Once? Cha kufanya usiguse kidude. Kumbuka tumeunganisha sehemu ya kwanza na ya pili, afu tutakuwa na ya tatu na ya nne ambayo ndio itakuwa final episode. Cha kufanya endelea kulike, kucomment, kusubscribe, kushare na kuendelea kusupport YouTube channel yetu. Ebwana, ndani ya nyumba hapa ni Faru DJ kutoka ZC Production. Unaweza kutucheck kwa namba za simu za 06864140 59 kuipata nakala hapa.
Chuma kinafahamika kwa jina la Fool Me Once, kina episode takriban 6 na zote tutazipiga live bila chenga. Leze chao. Wow. Semekana mume wake alikuwa hajafariki, hivyo kuna mchezo ambao ulikuwa umechezeka. Sasa ni nini ambacho kinaenda kujiri katika sehemu ya pili, ikiwa tayari bidada ameshaamua kuchukua nafasi yake kuangalia ni kwa namna gani anaweza kupambana na mtu ambaye amehusika kwa mauaji ya mume wake. Ili hali mume wake inasemekana yeye ndo alimuua kwa mikono yake, na sisi tumeshuhudia kuna watu ambao walimshambulia mume wake, lakini kuna mtu anampa habari zenye habari na kumwambia yeye ndo alihusika kwenye kifo cha mauaji ya mume wake, hivyo asihangaike kutafuta ukweli, ili hali yeye ndo amehusika kwenye mauaji ya kifo cha mume wake. Sasa baada ya kupata support kubwa sana katika sehemu ya kwanza tu, nikaona bila mashaka yote nikuletee sehemu ya pili ili tuweze kuenjoy burudani bomba sana ile ambayo tulikuwa tumeanza nayo. Tulishia pale ambapo bidada aliamua kumpigia mama mkwe wake na kumwambia kwamba ameshajua kila kitu juu ya mchezo ambao uliwahi kufanyikaga, hivyo hana mashaka na kile ambacho alikuwa anakiwaza kwa wakati wote, maana haikuwa ni ndoto. Hivyo atalivalia njuga hilo swala na kuhakikisha anafanya utafiti kugundua nani ambaye alihusika kwenye kifo cha mume wake. Hebu twende rasmi tukaianze katika sehemu ya pili ili kuendelea kuenjoy burudani yetu bomba sana hapa ambayo inafahamika kwa jina la Fool Me Once. Ni katika sehemu ya pili sasa, hebu tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia. Let's go. Asante sana kwa time yako. Basi tunaanzia pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi iliyopita, na ikiwa ni sehemu safi ya pili. Huyu bwana hapa tushapata habari zenye habari kumhusu yeye. Tushagundua huyu bwana ni kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana shida sana ugonjwa wa kansa, lakini pia ndo detective maalum ambaye tutakuwa naye katika hii kesi nzima, ambayo kushirikiana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Maya kuhakikisha anaweka mambo yanaendelea kwa sawa, kwani kuna kizaza. Basi tunaenda kuanza rasmi. Mkali huyu aliweza kufika kwa mkuu wake wa kitengo na kumwambia juu ya zile habari zenye habari ya kwamba yeye kwa wakati huu anaamua kujikita tena katika ile kesi ambayo inaonekana ilikuwa imefukiwa mafaili. Hivyo alimwambia mkuu wake wa kituo kwamba kwa saizi atashughulikia hilo swala bila mashaka yote. Lakini bibi mama alimwambia kuwa makini sana juu ya kile ambacho anakifanya kwa sababu kinaweza kaleta hatari zenye hatari. Basi baada ya kutoka hapo tunaingia upande wa pili, tunamkuta mkali akiwa na rafiki yake, lakini pia aliweza kumwambia rafiki yake naye kwamba kwa wakati ni lazima hakikisha anashughulikia hii kesi, kwani hana chaguo lolote kwa sababu tayari kuna utata umeonekana ndani ya ile kesi ya mauaji ya yule bwana mkubwa. Hasa mtaalamu baada ya kujadiliana na rafiki yake kwa muda mrefu, hivyo rafiki yake naye pia alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anampinga sana kwa kile ambacho anataka kukifanya. Akamwambia kama unaona kitakuwa kina usawa kwa upande wako, basi endelea kukifuatilia, lakini nahisi ni kitu ambacho kitakuwa kina hatari sana rafiki yangu. Basi waliweza kumwacha na kumwambia sema meet you next time. Ataweza kuonana naye kwa wakati mwingine zaidi baba. Mkali akiwa hapa aliweza kusikia kizunguzungu, kumbuka yuko vizuri sana katika masuala zima ya kiafya. Lakini ndo hapo moja kwa zote mzigo unatuleta kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Maya. Yeye bado anazungukwa na yale magumu mauzauza ambayo ameyapitia kwa wakati ule. Ni kwamba bibi aliamua kurejea katika kile chumba na alitafakari sana nini ambacho kilitokea, kwani alimuona live kabisa Baba Chanja amekaa katika ya maeneo. Na imekuwaje kwaje sasa mtu huyu ameondoka katika mazingira ya kutatanisha sana. Hii ilikuwa ni hali ambayo inamfanya bibi azidi kuwa na msongo mzima sana wa mawazo, lakini leo aliamua kutoka, lakini kuna mtu alimpigia simu, ni yule bibi ambaye aliweza kukimbia na ule ushahidi. Basi baada ya bibi kutoka pale, aliamua kuelekea sehemu moja hivi akiwa na katoto kake kwa nyuma, lakini kuna gari inaonekana ilikuwa ikimfuata kwa nyuma, Tala bin Tibu akiwa njiani. Sasa inaonekana kuna gari yenye rangi nyekundu ikiwa inamfuata kwa nyuma. Bibi aliiona ile gari lakini akaamua vunge mvunge tu. Ilipofika sehemu ikakata chemba hiyo, basi mambo yanaendelea kwa magumu zaidi. Moja kwa moja bibi aliingia katika mjengo wa kakake, yani kakake na bibi. Sasa aliona njia pekee ni ya kuhakikisha anamtafutia sehemu mtoto wake atulie na yeye ili aweze kufanya mambo yake ya upelelezi kiumakini zaidi. Lakini hapa alikumbuka furaha moja ya zamani sana, yani alikumbuka kipindi kimoja cha zamani sana ambacho aliwahi kukipitia katika maisha yake. Ni ile time ambayo alikuwa na mkali yule ambaye amepoteza maisha. Sasa alikumbuka ilikuwa ni wakati ambao alikuwa na furaha sana na alikuwa anapitia vitu vingi sana, hivyo mambo yalikuwa mabaya sana kwa upande wake. Lakini pia kuna siri ambayo imejificha, kwani huyo bibi tayari inaonekana aliweza kumpoteza hata mdogo wake. Sasa situation kwa sababu inajirudia na unaona kabisa kuna dalili za kwamba huenda waliohusika na mauaji ya mume wake ndio wale ambao walimuua mdogo wake. Hivyo Hivyo asema kwa wakati hili swala lazima atalifalia njuga, hakuna kitu ataweza kuacha. Hasa alihitaji kumwomba kakake sapoti ya kuhakikisha anaweza kumtake care huyu mtoto wake kwa wakati ambao yeye atakuwa yuko busy sana naye mambo. Lakini kaka mtu alikuwa anaonekana ni mtu ambaye hajafurahishwa sana na hiki ambacho anakisema mama la mama. Ambaye unajaribu kung'ang'ania vitu ambavyo vina msaada kwa upande wako, kwa sababu kama maisha yameshapita na vitu vimeshapita, kwa nini usiviache viende? Umekuwa ni mtu ambaye una king'ang'anizi sana. Mimi sidhani kama kuna support yote naweza nikakupa juu hicho ambacho nakiwaza. Lazima utafute namna ya kufanya mambo yako tu kivyako vyako. Basi moja kwa moja Bia akiwa anatoka pale kutana na ule detective ambaye ni askari ameamua kushirikiana naye katika swala zima la upelelezi juu ya ile kesi ambayo inaonekana ina utata sana. Ambaye nafikiri kuna vitu ambavyo naviona vijakaa sawa, kwani hata yule ambaye alikimbia na ushahidi mfanyakazi wangu kuna muda alinitafuta katika simu, hivyo nahitaji kutafuta namna ya kuweza kufika kuwasiliana naye katika jengo lake ili niweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kimemfanya yeye anitafute mimi. Basi moja kwa moja Bia aliweza kufika katika lile jengo ambalo anaishi yule mfanyakazi wake aliyetoroka kipindi kile. Hapa ndani panaonekana pana hali ya ukimya sana, na ndani inaonekana kuna vitu vinaendelea, lakini kuna viatu vya mtu fulani vilionekana katika hii nyumba. Tara bintibu, ina maana bibi kupata nafasi ya kuweza kumuona mtu huyo. Lakini pia aliweza kupata ujumbe maalum askari kwamba kwa huyo mtu ambaye nilikuwa namtafuta katika ile eneo sijaweza kumpata. Leo mkali aliweza kupata bahati ya kufanya refreshment na mama la mama. Kumbuka huyo mkali ana shida ya kansa, hivyo ana muda mchache sana kusalia duniani, hivyo ni mtu ambaye anajaribu kutafuta namna ya kujifariji tu ili maisha yake yaendelee. Leo aliamua kucheza michezo fulani hivi. Kibongo bongo lazima ume mna sakafu maalum, maana udongo ni mwingi sana. Basi unaambia ilikuwa ni michezo fulani ya kitaalamu zaidi, ambapo alikuwa na mwalimu wa mambo ya psycho nini hizo wanaziita mambo haya. Basi acha tuachane hiyo habari ni habari. Twende upande wa pili. Huku tunakutana na teacher mmoja ambaye anafundisha masuala ya mpira wa miguu kwa wanawake. Sasa moja kwa moja bidada alikuja kuangalia juu yule mtoto wa kakake akiwa anacheza mpira katika eneo hili hapa Tara Bintibu. Lakini pia kuna kitu ambacho kilimshangaza sana kwa wakati huu, kwa sababu pindi alipokuwa katika ile eneo tena aliweza kuiona sura ya mume wake. Yaani aliweza kumuona mume wake live akiwa katika upande wa pili. Hasa nafikiri ni nini ambacho kinaendelea? Yaani ni kama mauzauza, lakini ni kama ukweli kwamba mkali bado yuko bomba zaidi. Lakini upande wa pili aliweza kuona kuna mtu amepita karibu na mtoto wake, lakini alikuwa ni kama mume wake, lakini akiangalia tena anaona mbona mtu huyu sio mume wangu. Ina maana bibi yuko katika hali ya mauzauza sana. Na pia alipoangalia hata katika ile eneo pia aliweza kumuona mwamba. Eh bwana, sasa kuna mchezo gani ambao umejificha katika ile eneo? Maana bidada ni kwamba kuna mauzauza anayaona, lakini yako sawa zaidi. Basi tuachane na hizo habari zenye habari za mishangazo zaidi. Bibi akiwa katika eneo hili hapa ametulia, amechili, alikuwa anajaribu kuongea tu na binti yake na kumwambia mwalimu, unatakiwa unajaribu kukea juu ya kile ambacho anakisema mtoto wa mjomba wangu. Baba la baba akavule, wewe nataka kupeleka, akamwambia tulia wewe chini na automato, mimi ni ex soldiers, nitakuangamiza. Basi wale uwedia vunge mvungo. Sasa baada ya pale bidada alikuwa anahitaji kurejea katika eneo la nyumbani. Kumbuka katika akili yake kitu kikubwa ambacho kimejaa ni kuhakikisha anafanya upelelezi juu ya kile ambacho kimetokea. Hakika kama mtu alimfuata na kumwambia umekuwa ni mtu ambaye anasababisha matatizo, unatakiwa uchukue nafasi yako na ukae mbali na hivi vitu. Kwa nini umekuwa unang'aniza juu ya vitu ambavyo havina habari za uhakika? Ambia kwa wakati mwingine sitaweza kuvumilia hiki ambacho mkifanya kwa siku ya leo. Basi mzee baba baada ya kutoka pale sini natulusha katika jumba moja hivi, watu wakiwa wanakula pale, wanapali yani bam bam, unajua tena mambo fulani hivi unyabumbu mwingi sana. Leo bibi alipata bahati ya kuongea na rafiki yake wa zamani kidogo. Aambia katika haya maisha nimekuwa ni mtu ambaye nimepoteza tumaini, na kila ambaye namuomba msaada juu ya kile ambacho nakihangaikia mimi amekuwa ni mtu ambaye ananitenga. Lakini pale aliweza kupata simu kutoka kwa mama mkwe. Aambia anahitaji kuonana na wewe kwa sababu kuna jambo naona linaweza likawa katika hali ya hatari zaidi, hivyo jaribu kutafuta nafasi yako na kuweza kukutana na mimi.
Bibi ndo akawa anatoka kuelekea kwa mama mkwe, lakini njiani aliweza kupishana na bidada ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake. Alichoona aliichola malinda hiyo gari kwanza, alipiga mzunguko moja, alihitaji kujua huyu bidada anaelekea wapi na kwa nini ametoka kwa mama mkwe wake. Moja kwa zote aliendelea kumuungia moto baba, unaambia njiani ilikuwa ni wangu wangu, moto fire moto bati. Anahitaji kugundua ni nini ambacho kimempeleka kwa mama mkwe wake, kwa sababu ile kadi ya ushahidi ni kwamba bibi ndio aliondoka nayo. Sasa bibi akiwa anahitaji kuchoropoka pale, bibi anataka kumuungia, kuna mwamba huyo hapa akazuia, akamwambia hicho ambacho anafanya ni sahihi, sio sahihi. Lakini pamoja na kwamba alizuia, bibi aliweza kuhakikisha anachukua nafasi ya kumfukuzia yule bidada, lakini bidada alivyoingia katika eneo la pori aliweza kupotea. Basi moja kwa moja bibi aliamua kurejea kwa mama mkwe kwa sababu tayari ameshaona kuna jambo aliko sawa. Alipofika alianza kumwambia mama mkwe kwamba nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna vitu ambavyo naviona vimeendelea kuwa tofauti zaidi na inaonekana wewe unajua kwa kina juu ya kile ambacho kimetokea. Mama alimwambia hizo habari ambazo unaniambia haziwezi kunisaidia chochote kwa kile ambacho unakifikiria. Basi bibi alisema nitaamua kupambana na wewe pamoja na kampuni yako na kile ambacho mlikuwa mmekifanya sitaweza kukiacha baba. Moja kwa moja ndo sina tulusha upande wa pili. Leo bibi aliamua kukodi helikopta maalum kwa ajili ya kufuatilia juu ya device moja ambayo alikuwa ameitega katika gari moja hivi ili aweze kugundua yule bibie na kile kikundi ambacho kinafanya hivi vitu kinatokea katika maeneo gani. Sasa baada ya kupanda katika hiyo helikopta, yani hiyo chopa maalum ambayo ilikuwa ndio imembeba huyu bibie, ambapo inasemekana kuna device aliweza kuiweka katika gari moja miongoni ya yale magari. Anahitaji kujua hii gari inaelekea wapi, maana ameshagundua huu mchezo una muunganiko wa watu wengi sana. Lakini akiwa juu alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, na akijaribu kuwasiliana na rubani na kumwambia anatakiwa makini na afuate kile ambacho anakitaka yeye. Basi unaambia kwa chini aliweza kuiona ile gari nyekundu ambayo imekuwa na ukiwa amfuatilia mara kwa mara. Leo aliamua kuchukua time yake na kuhitaji kujua hii gari inatokeaga wapi. Basi moja kwa moja ilikuwa ni katika zoezi la kuhakikisha anaifuatilia hiyo gari, kwa sababu aliamini hii gari kuna namna fulani inahusika katika kile ambacho anakifanya. Basi baada ya kuingia katika eneo la poli, Kutala Bintibu aliweza kuiona gari ikiwa imepaki. Lakini katika ile eneo naambiwa kulikuwa na mitego, alafu kulikuwa na kamera kila sehemu. Bibi ya kufika mbali aliweza kunaswa na watu wasiojulikana. Basi watu hao baada ya kumnasa bibi aliweza kushangaa sana juu ya kitu kimoja ambacho kilikuwa kina utofauti zaidi. Aliweza kumwona kijana ambaye alikuwa anamtafuta takriban kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu kijana anaonekana ni miongoni mwa vijana ambao wana siri nzito sana juu ya mauaji ya mume wake, na huyu atakaenda kumwambia ni nini ambacho kilitokea kwa mume wake, kwa sababu anaonekana ana chembe chembe za kujua juu ya kile ambacho kiliwahi kutokea kwa mume wake. Basi bwana mdogo alimwambia bila mashaka yote, alimwambia najua unatafuta ukweli juu ya kile ambacho kilitokea kwa mume wako, lakini kama unaona hiyo nafasi ya kutafuta ukweli ina umuhimu sana kwa upande wako, basi ungana nasi ili uweze kujua huo ukweli ambao umejificha. Sasa leo bibi anapata nafasi ya kuingizwa katika kijumba kimoja maalum zaidi ili aweze kugundua ukweli ambao umejificha katika kile ambacho anakitafuta yeye kwa muda mrefu zaidi. Unaambia ilikuwa ni sehemu safi kabisa ya pili ya mzigo wetu bomba sana ambao unafahamika kwa jina la Follow Me Once, ambao unapigwa live kutoka SDC Production na The Chosen One, ukiniita kakao katika kazi. Mambo yanaendelea kwa bomba zaidi. Hebu turejee katika sehemu ya pili huku tukiwa tunaendelea kufuatilia sehemu ya tatu ambayo tuko ndio ya final, mzigo mkali sana wa Follow Me Once. Hebu tuendelee kupata mwongozo wa kile ambacho kilikuwa kimejificha ndani ya mzigo wetu bomba sana wapa. Na kusicha msingi na chamana, kisha unafuatilia katika sehemu ya tatu ili kuweza kugundua bibie atafanikiwa kujua kile ambacho kilitokea kwa mume wake au ni mauzauza bado yataendelea kutokea, kwa sababu hawa watu wanadai ya kwamba ukweli wote wa juu ya kifo cha mume wake umejificha katika lile eneo. Mimi ni Faru DJ kutoka SDC Production. Let's say ciao. Asante sana kwa time yako. Thank you for your time. Nashukuru sana kwa support yako. Here we go. Ciao.